Judiciary, Narok Law Courts.
Ekiulikini ntae nchere yiolo eramatare enkerai pookin.
Tumeelezwa kwamba wasichana 775 wameweza kupatikana wako na mimba shuleni. Hiyo it's a very alarming thing, it's a very alarming rate, na tukiweza kuhesabu tukilinganisha na kesi ambazo zinafika kotini, nafikiri mwaka huu so far tuko na kesi za defilement karibu 70 peke yake. So ukiona hiyo difference between 770, kuna shida mahali. Hizi kesi hazikui reported, hazipelekwi for investigation by the police na hazipelekwi kwa DPP, hazifikishwi kotini. Kwa hivyo tungependa mwezi huu kuhamasisha watu hizo vitu ziweze kuripotiwa ili tuweze kutetea haki za watoto. Teenage pregnancies bado ziko juu, lakini tukicompare na ule mwaka wa COVID ndio ilikuwa mbaya sana. Tukicompare na the year 2021, because 2020 watoto walikuwa nyumbani because of COVID, na mwaka huo tulikuwa na kesi mingi sana za teenage pregnancy. So kwa hivyo hata saizi venye watoto wanaenda holiday kwa miezi 2, tungependa kuwasihi wazazi, hakikisha watoto wenu wako na jambo la kufanya over the holiday, because mtoto akikosa jambo la kufanya, wewe ni mzazi umeenda kazini the whole day, hujui mtoto wako anafanya nini, hiyo ndio inaweza changia hizi kesi za teenage pregnancy. Kwa hivyo tunawasihi wazazi mkuwe macho, mchunge watoto wenu.
And we are here today as part of the actors in the criminal justice system in handling matters to do with children, and the children, especially children in conflict with the law. We don't see it as a one-day event, but we see it as a continuous process. This is more of a day to rededicate all our efforts in ensuring that all the rights of the children are catered for. And as the Office of the DPP, children occupy a special place at the Office of the DPP. And at the Office of the DPP, we have several policy documents that are geared towards ensuring that all the prosecutors follow the required guidelines in handling children matters. For example, we have guidelines on dealing with FGM, we have guidelines on dealing with children in conflict with the law. We have all various sorts of guidelines to just ensure that all the rights of the children are catered for.
See, I'll comment on my part, the one that I've ever seen, on my personal part. I don't know the documented one, but a 9-year-old. I've ever done an operation on a 9-year-old. Yeah. So you have to understand this area is particularly, in terms of teenage pregnancy, is actually one of the areas that is actually leading in terms of teenage pregnancies. I think even there was an article that was done on that recently. So being also the community that is around here predominantly used to accept that early marriage as one of the practices. So it's actually now with changing cultural practices, a lot of education, that's the time now they are actually changing. So it's actually something that is common. It used to be more commoner even long ago, but with time and with advocacy, it's actually now beginning to decrease.
Nasema teenage pregnancies is now a big menace in Narok County, and we want to stop it. So I just want to request your office, County Commissioner, help us to stop that menace. Tunataka yule culprit, yule ambaye amehusika kupachika mtoto mimba ashikwe mara moja. Na tuache ile tabia ya kusema tumeongea na mzee, tumelipana ng'ombe, tumefanya nini, tumelipa fine. Tuachane na hiyo, kwa sababu huyo mtoto umemharibia maisha yake yote. Kwa hivyo ninataka wazazi, walimu na hata watoto ambao wananisikiliza, hatutaki hiyo mimba ya kupatikana kama wewe bado ni mtoto ya shule.
A teenager gets pregnant, you have to understand there's a way these teenage pregnancies have to be handled so that even we can handle them in a specific, because most teenagers who get pregnant, remember, end up trying to terminate the pregnancies because of the social stigma that is associated with teenage pregnancies. That's why most counties or most progressive reproductive healthcare centers have specific clinics for teenagers to address the specific problems that they face.
So you should have like young adolescent clinics which actually tackle that, cater for specifically for this kind of people. Because immediately a teenager gets pregnant, the first thing for majority of them that are going to be thinking about, what am I going to tell my parents? No, no. So, and with that question comes the big thing that they want to hide it. And because they want to hide it, they tend to want to go and terminate the pregnancies. A good number of them are not financially endowed to even go and look for those quote-unquote termination pregnancies at reliable places. So they end up in clandestine places. So you end up with a lot of complications for abortion complications.
Bado tunashindilia hiyo mambo ya wasichana. Tunaomba wasichana wasome, wasipate tena kushika mimba wakiwa wadogo. Kama vile saa hii maisha iko ni kusoma tu. Hata sisi ambayo hatujasoma tunatamani saa hii kama tutaweza, lakini nyinyi ambayo bado mko na nafasi msome kabisa. Msome alafu shida yetu itakuwa kidogo. Mkisoma tutapata faida.
Pili, nataka kuambia watu ni vizuri tulinde watoto wetu wa hii likizo ambayo tunaelekea, kwa sababu watoto wengi ambaye umetoka kwa mashule, kwa sababu watoto wanapata mimba kwa wingi. Lakini nataka kuambia sana sana wamama, ni vizuri mulinde watoto, muongeleze watoto aende mbele kusoma.
Iko kitu ambaye anaitwa watoto ya shule ambaye anaanza kupata mimba ovyo ovyo, mimba. Kwa hivyo hii kitu anaitwa mimba analeta nyuma ya watu, anarudisha Kenya nyuma. Watoto ambaye anasikia mimi, kaeni kwa macho, kwa bibi, kwa mama yako, kwa baba yako, waangalie upate elimu, wacha mambo ya kurandaranda kwa msituni. Wacha mambo ya kurandaranda kwa msituni. Kwa sababu ile kitu ambayo tunaangalia kwa Kenya ni kitu anaitwa masomo. Tunasikia mambo ingine iko Amerika, na hata sisi tunataka tuende kuangalia nchi inaitwa Amerika. Kwa sababu ile kitu amerudisha sisi nyuma ni ile kitu ambaye anaitwa masomo ndio hatuna. Tuko na bongolala. Nyinyi anaitwa Wamasai. Hujui nyuma na mbele. Kwa hivyo, waangalia watoto. Tunaanza kuangalia hii kichwa yote ambaye anasanyana kwa hii shule. Tunaanza kuwa na bahati ya mtu ambaye ana elimu. Aenda kuwa dokta, daktari, aiwe hata ukienda kuwa pilot, uendeshe ndege, umalize.
Olakira TV, ewang'an olosho.